Sawa, miongoni mwa safu bora kwako. Ukimchukua Bakari Nondo Mwamnyeto ile kapteni mwenyewe, ukimpeleka pale Msimbazi au Azam FC, unamuona anatoboa au ndo bench tena?
Msimbazi Bakari Nondo Mwamnyeto. Kuna wakati walimtaka Msimbazi, lakini mambo yakawa magumu.
Sasa unajua unaweza ukatakiwa ukasajiliwa ukaja ikawa kama Madu Doumbia. Umesajiliwa kweli lakini vipi?
Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza kuanza kwenye kikosi cha Simba na pia anaweza kuanza katika kikosi cha Azam vizuri tu bila kuwa na wasiwasi wowote.
Okay.
Kinachomuondoa katika nafasi yake yeye eneo la ulinzi katika kikosi cha Yanga ni partnership ambayo imeikubali, yani imetiki kwa upande wa Jobu pamoja na Baka. Yani ni ngumu sana kuondoa partnership hasa katika eneo la center back. Wale walinzi wawili wakati wakishaelewanaga tu, yani timu ikafanya vizuri, kuwaondoa ni ngumu. Na hasa na pia kwenye eneo la goalkeeping. Huku ma fullback huwa wanabadilishwa badilishwa hata kama wakiwa wanaelewana. Lakini center back ni ngumu, inakuwa kama ni roho ya timu. Lakini kwa upande wa Simba unaona center back yao ina mapungufu ambayo kama kuna mlinzi ambaye ana sifa nyingine ya ziada anaweza kupata nafasi.
Yeah.
Bakari Nondo Mwamnyeto ana sifa ya ziada ya uongozi. Na sifa ya uongozi pale ambayo naiona kwa upande wa wachezaji ambao wapo ipo kwa upande wa Abdulrazak Hamza. Ndio sifa ya uongozi ipo.
Haya. Sawa, niwapige mzani hapa hapa au tuende kwanza kwa wadau alafu turudi kwenu?
Sisi tumalize hapa afu kwenye kushaanza kwa wadau tutakuwa tumeondoka.
Tuende kwa sawa, hebu tumalize hapa DEOTRAPHE. Nianze kwa upande wako, nipigie kwa mzani. Abdulrazak Hamza, Bakari Nondo Mwamnyeto huyu hapa kushoto, kulia Abdulrazak Hamza.
Kiukweli bana, mimi nitaenda na beki hali mzawa Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu ni beki hali ambaye alinunuliwa kwa kiasi cha milioni 100 za Kitanzania wakati anatoka Coastal Union.
Okay.
Nitaenda naye kwa sababu ana experience. Abdulrazak Hamza amefanya, anaona tunafanya vizuri kwa kipindi hichi tu akiwa Simba, lakini tunamzungumza Bakari Nondo Mwamnyeto, huu ni mwaka si wa 4 wa 5 tena ipo katika klabu kubwa na ni nahodha.
Na anachezea benchi sasa hivi.
Yes, sababu za benchi zipo ambazo unaweza ukazieleza mtu akazielewa, lakini ni nahodha.
Haya, sawa.
Mimi binafsi nitaenda na yeye.
Captain Becker. Haya.
Zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.